ZumaridiNews TV.
Uchafu unamweka Mungu mbali. Tunajikuta tunatembea ndani ya matatizo kwa sababu tunauweka uso wa Mungu mbali na sisi. Tunaishi na magonjwa ndani, tunaishi na mateso, tunapigwa vipande, tunaishi na laana, tunaishi na mikosi kwa sababu uwepo wa Mungu tunaweka mbali, kwa sababu ya tamaa zetu, kwa sababu ya kuipenda dunia. Kumpenda shetani hakumo. Ukimpenda shetani hauwezi kumpenda Mungu. Mabwana wawili hawawezi kukaa katika zizi moja. Kila mmoja jitathmini, mimi na nini kinachomfanya Mungu akae mbali na mimi? Chunguza mwanadamu. Hii dunia, hata Jumapili niliwaambia, hii dunia inaisha. Hapata kuwa hata na jengo moja mwisho wa dunia. Hapata kuwa na boma, hapata kuwa na mawe, hapata kuwa na milima, hapata kuwa na miti, hapata kuwa na mwanadamu. Patabaki giza kama mwanzo. Kipindi Mungu hajaweka chochote duniani, palikuwa giza. Kwa hii dunia unapoiangalia itabaki giza kama jinsi ilivyokuwa mwanzo, kabla ya mwanadamu, kabla ya wanyama, kabla ya majengo, kabla ya mimea, kabla ya miti, kabla ya mazao hayajaja. Dunia itarudi kama jinsi ilivyokuwa mwanzo. Utakuwa wapi mwanadamu unayeganda ndani ya dhambi? Utakuwa wapi unayeng'ang'ania dhambi? Utakuwa wapi? Kaa utathmini kwamba hii dunia inaisha, hii dunia inapita na mambo yake yote yanapita, kila kitu kinapita. Wewe mwanadamu unapita, hadi ganda ndani ya dhambi bado unapita. Na kama unapita utaenda wapi? Huyu ndiye Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kaja duniani, kaleta nguvu, kaleta mwanga, kaleta roho ni mtoto, kabla ya kuikunja dunia. Dunia yote mtambue Mungu kwamba yeye ni Alfa na Omega, akiwa ndani ya kiumbe cha kike. Mfalme Zumaridi, utageuka utakwenda wapi mwanadamu? Tetemeka ndani ya roho yako. Umempa shetani nafasi ya kukusogelea. Toa nchi ndani yako, toa nchi katika maisha yako, toa nchi, toa hizo nchi za majungu, toa dhambi za kushirikishana, toa dhambi za kuuana nyinyi kwa nyinyi, toa siri hizo, toa mabaya, toa mwanadamu. Mungu akusogelee.
Usitegemee Mungu atashuka mwenyewe aje akufundishe. Hivi anamaliza, hivi ndivyo ananawa, hivi ndivyo anamaliza kunena na ananawa. Yeye ndio ananena ndani ya mtumishi wake, yeye ndio ananena ndani ya mwanaye, anakuja kuteremsha mwanga. Jitathmini, mwanga unaopokea au upokei? Angalia njia zako, kama mwanga unaopokea, kama nguvu ya makambi unaipokea. Tathmini wewe mwimbaji, ndani ya kwaya mna usalama? Mna usalama? Wana makwaya mna usalama? Manabii mna usalama? Chunguza mamlaka kwaya, kwaya mpaka walimu, chunguza kama mna usalama katika utumishi wenu. Chunguza, mtaachwa na mwanga ni wa mwisho huu, mtatelekezwa, mtaachwa watumishi. Kila mmoja jitathmini, jiangalie njia zako. Nashirikisha na dhambi na uona ficha siri unaficha, Mungu ananena naye, Mungu anakuchukua tu. Kila mmoja tathmini. Huyu ni Mungu. Tunapata malazi na magonjwa kwa sababu tunamwona Mungu kama hafai. Shetani anatutundika magonjwa. Tunakuwa tumekumbatiwa na shetani, ndio maana maasi tunashindwa kuyaacha, maana shetani kupitia kumkaribisha amekuwekea mpaka mizizi ya kutokuwa na hofu ya Mungu. Mambo anayosema Mungu ni makubwa mno. Mambo asemayo Baba mahali hapa ni makubwa mno. Lazima tetemeko uwe nalo kwa yale Mungu ayasemayo mbele yako ni makubwa mno. Sauti za Mungu tunazisikia, maono tunasikia, ni makubwa mno. Lazima wanadamu tungepata hofu kubwa kupitia tunayoyasikia katika masikio yetu ambayo Mungu anayasema kupitia manabii. Mungu wetu hajakaa kimya kama imani zingine. Mungu wetu anasema, Mungu wetu analeta jumbe mbalimbali, anatuonyesha mbele, anatuonyesha tutokapo na anatuonyesha tuendako. Na Mungu wetu ametupa ahadi nyingi. Tumepewa ahadi za kubarikiwa, tumepewa ahadi za kutenda maajabu katika uso wa dunia, tumepewa ahadi za kukimbiliwa na mataifa. Maana imani hii haipo duniani kote, iko hapa. Kwa lazima imani hii ifike katika dunia, watu wapewe habari njema za ufalme wa Mungu zilizoko duniani ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Lazima wanadamu wapewe imani, lazima tukatangaze habari mpya, imani mpya. Ni kama kipindi cha Yesu, Mungu Baba ndani ya kifua cha Yesu Kristo alileta imani mpya ndani ya Yesu. Alikuta Masadukayo yametapakaa duniani yakiongea uongo. Mungu Baba akaona uongo wa wanadamu wakisingizia nimetumwa, wakati hawajatumwa na Mungu. Mungu ndipo alipomtuma mwanaye Kristo kuleta imani mpya duniani na kuwafungua wanadamu. Ndivyo ilivyo leo, tumeletewa imani mpya, tumeletewa jina jipya. Mungu amekuta Masadukayo yametapakaa katika masinagogi yakipotosha watu na kuwadanganya watu. Imeleta imani mpya yenye nguvu, yenye mafunuo, yenye ishara, yenye maonyo, ili Mungu akae katikati yetu, tukaitangaza imani mpya katikati ya uso wa dunia, waliodanganywa wakapate kuijua kweli. Wewe uliyepokea imani hii unachukua hatua gani? Jichunguze mwanadamu, tazama Na uziweke salama. Ulipoanguka inuka, utembee tena. Usilale hapo hapo ukaweka na neti. Sehemu uliyodondoka inuka. Umedondokea uzinzi, nyanyuka, toka hapo kwenye uzinzi. Umedondokea kwenye uongo, toka kwenye uongo, toka. Sehemu yoyote ulipoangukia, nyanyuka. Kwenye machungu, masengenyo, uzinzi, pombe, ulevi, uchafu wa kila aina, nyanyuka. Usiweke na neti pale, nyanyuka, utoke hilo eneo, uwe uchukuliwe hatua nyingine na Mungu ya kutakaswa. Uking'ang'ania dhambi hautamuona Mungu katika maisha yako. Utaona tunabarikiwa tu, utaona Mungu anazidi kutuinua tu, utaona watu wengine wananyanyuliwa huko pale pale, kwa sababu umekang'ania dhambi. Mtu aking'ang'ania dhambi kang'ang'ania mauti. Yoyote aking'ang'ania dhambi kang'ang'ania kifo cha kiroho. Roho yako natembea ukiwa mzima, lakini roho imekufa. Kifo cha dagaa, kifo cha mende mibuchu. Umeng'ang'ania dhambi. Kubali kuoga, kubali kunyoosha nguo zako za roho, kubali kuoga na kunyoosha nguo zako za rohoni. Kubali kushuka. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Unataka kwenda mbinguni, inama. Unataka kusifu na kuabudu, inama. Unataka kwenda kwa Mungu Baba katika kifua chake, inama. Mtaka cha uvunguni sharti ainame. Inama, kubali kuziakiwa, kutengwa, kutukanwa, inama. Acha uzinzi, hata kama mwanaume unampendaje, huyo ni shetani ndani yake, inama. Acha masengenyo, inama. Acha wizi, inama. Acha kulalua watu wewe, inama. Maana unataka kwenda mbinguni. Usishiriki dhambi na mume wako, shiriki dhambi na mke wako, shiriki dhambi na ndugu zako, shiriki dhambi na marafiki zako. Dhambi za majungu, dhambi za uasherati. Inameni muone ufalme. Inameni muone baraka za Mungu. Hamtaona mwanga. Hamtaona mwanga ukishuka kwenu. Hamtaona mwanga wala nguvu inayoshuka kesho kutwa hapa. Itawapita kama mtainama. Mtazalilika sana hapa madhabahuni kama mjakubali kuinama. Mifano inaletwa mbele yenu ili mpone. Zumaridi ya mbinguni tarehe 25 naingia. Tarehe 25 Zumaridi ya mbinguni inaingia. Sasa ukikuta hujainama, ukikuta bado unapenda uzinzi, unayofolewa hapa. Sasa hivi unapewa semina hii ili ukute ukiwa safi, ukute ukiwa salama, ili usidhalilike. Inama. Hataki kutakasa dunia kabla hajatakasa kanisa. Inama, kubali kuvua uongo, kubali kuvua wizi, kubali kuvua pombe, kubali kuvua uzinzi, kubali kuvua uasherati, kupenda vijana vijana, kubali kuvua tabia zote. Vua umwone Mungu, vua, vua. Huu mwili tutauvua. Kama tutavua mwili, basi vua mabaya. Kama mwili tutauvua, basi vua na mabaya, vua na mabaya. Kama hujauvua mwili, anza kuvua dhambi. Amen. Wewe ni mwinjilisti mzuri, kitakachokukwamisha ni dhambi. Wewe ni mchungaji mzuri sana wa kwenda kuyachunga mataifa, kitakachokukwamisha kutokuchunga mataifa dhambi. Wewe nabii mzuri, Mungu amekupa jicho la kuona, kitakachokukwamisha unabii wako usiende vizuri sambamba katika dunia, dhambi zitakutenga na unabii wako. Dhambi. Wewe nabii, kitakachokufanya usitumike ni dhambi.
Dhambi. Mungu amekuja anamalizia kazi ya teni la magugu. Dhambi, omba Mungu akusimamie. Omba Zumaridi pamoja na wewe. Dhambi zitakutenga na uso wa Mungu. Dhambi zitaifunika baraka yako ambayo Mungu amekuahidi. Dhambi zitafunika baraka yako ambayo Mungu amekuahidi. Dhambi zitafunika baraka zako. Dhambi ambazo Mungu amekuahidi, mwisho wa siku ni moto. Dhambi. Umeahidiwa kuimba kwa mwimbaji wa kimataifa, utashindwa kwa sababu giza. Dhambi. Umeahidiwa kuwa mchungaji wa kimataifa, utashindwa kwa sababu ya giza. Dhambi. Mwinjilisti wa kimataifa utashindwa, nabii wa kimataifa, mtume utashindwa kwa sababu una giza. Dhambi. Vua, vua, kama hujauvua mwili, anza kuvua dhambi. Livue giza. Na uwe mtu wa maombi, wewe kujitakasa, wewe mtu wa kudai, maana mwanga umekuja wapi? Mwanga umebakiza miezi miwili unafika. Mwanga miezi miwili, miezi miwili mwanga unaingia. Mwanga unaenda, unaambia ni nguvu ya mwisho, na unaambia nguvu ya mwisho hiyo, bado umelaza damu, bado umelaza mwili, bado umelaza roho, bado unaendeleza uzinzi na maono makubwa kama haya unaendeleza. Umekuwa kipindi cha Nuhu. Mungu anaonya dhambi, mtu anaendelea kuzini kipindi cha Nuhu. Kwa hiyo kipindi cha Nuhu turudishe tena hapa. Geuka, tetemeka ndani ya roho yako, omba, kalama itakuhukumu, maana hautaifanyia kazi, maana una giza, itakupiga giza, itakuhukumu. Tembea na tetemeko la roho, tembea na tetemeko la roho, kaa rohoni muda wote. Kwenye gari unafua, unapika, mtafakari Zumaridi, utuze uwepo wa Mungu. Tafakari habari za Zumaridi, usitafakari mitaa, usitafakari uzinzi na uongo kudanganya watu, usitafakari kuiba, usitafakari uasherati wowote kwenye ufahamu wako. Kuanzia sasa fahamu zako zinaangaliwa. Tafakari habari za mfalme Zumaridi ili Mungu apate mpenyo wa kuingiza nguvu yake. Amen. Tafakari, kaa rohoni, kila mmoja adai. Tembea kwenye gari, jitakase ndani ya roho yako. Jitakase, unapika jitakase, unafua jitakase, unaoga jitakase, unatembea jitakase, unatembeza biashara yako, ukipata gepu jitakase. Ili utunze uwepo. Sherehe imefika, na hii sherehe inatupa nguvu ya kupokea mwanga. Ikikupita nguvu hii, ina maana mwanga haupokei. Hii nguvu ikikupita, ina maana mwanga hautaupokea. Jitakase, kaa rohoni, toa mazoea. Mungu hazoeleki. Hakuna mtu alimzoea Mungu na akaishi, utakufa kiroho sana huko. Mnafanya maovu kwa sababu mmemzoea Mungu. Kaa rohoni, kila sehemu jitakase. Unatembea jitakase. Tafakari ujio wa roho, tafakari ujio wa nguvu, tafakari ujio wa mwanga, tafakari yale maelekezo anayotuma mtumishi wa Mungu, tafakari maono. Una sehemu nyingi za kutafakari, lakini unatafakari mambo ya dunia tu, unatafakari maisha tu. Mungu akiangalia roho yako, unatafakari maisha, unatafakari mume, unakuwa mpenzi, unatafakari nini, ma message ya mapenzi, manini, makuchati, hayo ndio yamekaa kwenye ufahamu wako. Mungu lazima akae mbali na wewe. Anza kumsogeza uwepo wa Mungu. Anza kumsogeza Mungu kabla ya mwanga. Anza kumsogeza Baba kabla ya nguvu. Hii nguvu usipoibeba kwenye sherehe, nakwambia hautabeba.
Kinachokuja mbele yako. Mwanga utaubeba. Na sasa hivi shetani anajua mbele kuna nini, anaachilia vita. Na vita zinakuingia kwa sababu haujakaa vizuri na Mungu. Shetani anajua mbele kuna hiki, anaachilia maroho. Na maroho ya kuingia kwa sababu uko mbali na Mungu unawaza dunia. Na anaona maroho yanafaa yanakuingia. Tafakari utumishi wako.
Yako. Jutia makosa uliyomtenda Mungu. Mungu Baba ndani ya Mungu Mwana. Juta dhambi za cheni. Jutieni mliofunga cheni za dhambi. Juta, mmefunga cheni ya dhambi, mmefunga cheni ya dhambi, dhambi za kushirikishana, dhambi ya anguko la kushirikishana, anguko la kushirikishana dhambi. Inukeni, parapanda inalia, inuka, kisha ukimbie dhambi, kimbia dhambi. Kila mmoja atetee roho yake, kila mmoja atetee roho yake. Na kuanzia sasa tafakari habari za ufalme wa Mungu, ili Mungu mpatie nafasi ya kusogea karibu na wewe. Tafakari habari zake Mungu, ili Mungu umpe kibali cha kusogea, utembee na utukufu wake, ulale na utukufu wake, uamke na utukufu wake, kila unapopita na utukufu wa Mungu. Lakini ukiweka Mungu mbali, utatembea na giza, utalala giza, utaamka na giza. Mwanga unakuja mwanadamu, mwanga huo, mwanga huo, mwanga unakuja mwanadamu. Sherehe inakuja kuvunja rekodi, sherehe ya kuvunja rekodi inakuja, imebeba nguvu. Sherehe imebeba nguvu, imebeba amani. Mwanadamu, unapokeaje amani hiyo? Toka gizani, anza kutubia makosa yako, anza kujutia dhambi zako, anza kujuta pale ulipokosea, anza kujuta dhambi za masengenyo, kutembea ndani ya nyumba ya mtu na kumsengenya mtu mpendwa mwenzako, dhambi za kushirikishana. Unatembea unauza mboga, unauza nini, unakwenda kwa mpendwa mwenzio, unaanza kusema uchafu na kunena na kusemana. Dhambi za kushirikishana, dhambi za minyororo, dhambi za minyororo za kusema watu, dhambi za minyororo. Kila mmoja ajichunguze. Chunguza njia zako. Hii ni sauti ya Mungu iliye nyikani, tengeneza njia zenu. Sauti ya Mungu hii inawataka uzao wa kwanza. Sauti ya Mungu inawataka uzao wa kwanza, mkamtumikie Mungu. Tatumikaje ingali imejaa giza? Tatumikaje imejaa uzinzi, uasherati, uchafu, ulevi? Tatumikaje? Lakini imani ya kweli inasema Mungu aliyemtumia Yesu ndio huyo hapa leo. Mungu aliyemtumia Isaka na Yakobo ndio huyo hapa leo. Mungu aliyemtumia Habakuki, Yeremia, Yoshua, Ibrahim ndio huyo hapa leo. Aliyewatumia vizazi na vizazi vilivyopita ndio huyo amekaa katika mwili wa mwanadamu, Mfalme Zumaridi, kwa habari ya kuwapa wanadamu habari njema za ufalme wake. Geuka mwanadamu, usidondoke hapo kaweka na neti kafinya. Geuka, toka kwenye nzi. Geuka mwanadamu, mkimbie shetani, mkimbie shetani, utaangamia na siku zimeisha. Ukikutwa na giza na nguvu ikashindwa kuingia, wewe umeshindikana mpaka mwisho wa dunia. Maana hakuna nguvu nyingine inayokuja, ndio hii. Ikishindikana hii nguvu, haipo nyingine. Kwa hiyo ikishindikana hii, umefeli mpaka mwisho wa dunia. Umefeli mpaka siku ya kuja kuchukuliwa na Mungu, umefeli. Maana hakuna nguvu nyingine ambayo tunaitegemea. Fanya maandalizi yako ya roho, maana nguvu inakuja katika roho, nguvu haiji katika mwili. Fanya maandalizi yako ya rohoni. Anza kujitenga na makundi mabaya, anza kukataa dhambi na masengenyo. Kimbia uzinzi na ulevi, kimbia majungu, kimbia tamaa za mwili, Maana ni nguvu ya mwisho. Ukikosa kesho tarehe 31 ukakosa na ule mwaka unaokuja, umefeli wewe. Umefeli kwa sababu Mungu amelia sana mbele yako. Mungu sio kwamba atakuja kusema na wewe akiwa ameshika maiki, anakaa ndani ya kiumbe unayemuona. Utajua ni Mungu anasema, point zinazoongelewa, utajua huyu ni Mungu anasema haya maneno. Yeye ni Roho. Kwa hiyo kama ni Roho, anakuja anaingia ndani ya mwili, kisha anazungumza na kanisa lake. Hii ndiyo parapanda. Kila mtu aanze kutoka gizani. Kila mtu aanze kuchukua hatua ya kuliacha giza, ili Mungu achukue hatua ya kukusogelea. Hawezi akakusogelea Mungu wakati una giza. Nuru na giza vipatani. Toka, anza kuliacha giza, anza kulivua giza, kisha mwanga kufuate, ambaye ni Mungu Baba ndani ya Mwana. Tumeletewa baraka, tunang'ang'ania laana. Tumeletewa kumiliki na kutawala. Mungu anaposhuka katika dunia amekuletea baraka, umeng'ang'ania laana. Amekuletea kumiliki na kutawala, unang'ang'ania baraka na laana. Umeletewa maisha mazuri, maana ni Mungu wa kweli. Anakuandalia maisha, anakutolea giza, anakutolea dhambi, akupe maisha aliyokuandalia. Kama utaangalia maisha ulionayo, umeng'ang'ania laana, umeng'ang'ania dhambi, umeng'ang'ania giza, hautaziona baraka zake. Tumeletewa baraka. Kushuka Mungu wa kweli duniani, hiyo ni baraka. Baraka za Mungu zitasogeaje kwako wakati giza limeng'ang'ania kwako, umelikumbatia? Baraka inapepea, maana umependa giza. Kupenda giza, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Unaonekana mnafiki mkubwa mbele za Mungu. Tokeni gizani wanadamu, tokeni gizani. Hata maongezi yenu mnaongea maongezi yasiyompa Mungu utukufu. Hilo ni giza. Yeye ya kwenye simu, yeye ya ana kwa ana. Tathmini maongezi yenu mnapokutana wawili, mnapokutana watatu, mnapokuwa mitaani huko, hata mkikutana watu wasiomjua Mungu, uwe na star. Wewe unamjua Mungu, adhabu itakuwa juu yako. Yule asiyekuwa mjua Mungu, unapomsupport mabaya, ina maana yeye hamjui Mungu, anamsamaha. Wewe unayemjua Mungu unamsupport mtu asiyemjua Mungu, maongezi machafu, unapigwa giza, unapigwa X, unasubiriwa na Mungu. Rekebisha vinywa vyenu ndani nje, rekebisha vinywa vyenu sehemu ya ofisi, rekebisha vinywa vyenu. Kila mmoja na ofisi yake. Jua jinsi ya kuongea, jua jinsi ya kujengana, jua jinsi ya kumtii Mungu ukiwapo ofisi. Wapo mitaani wafanya kazi zako za binadamu, kazi za kibinadamu zinazokuingizia kipato cha maisha yako. Jua jinsi ya kuishi na watu wasiomjua Mungu. Atakayepigwa ni wewe, sio wale. Wala hawajui Mungu, wala hawajawahi kusikia fundisho yoyote ya Mungu. Tembea na uangalifu. Huyu ni Mungu wa kweli, utaangamiza roho yako. Huyu ni Mungu wa kweli. Piga ua garagaza, Zumaridi kabeba Mungu wa kweli. Piga ua garagaza, ninajiamini na nilichokibeba. Najiamini nina Mungu tena aliye Na wanyama na ndege na wadudu na kila kitu, mimea, kila kitu, bahari na maziwa na mito, ndiye aliyekaa ndani yangu. Wewe unayeabudu chini ya mkono wa Mungu, wewe na hofu na tetemeko, ujue kwamba naangaliwa, njia zangu zote zinarekodiwa, utaangamiza roho yako. Mwanadamu unapojipigania sasa, unaiponya kesho yako. Mwanadamu unapojiangamiza leo, unaangamiza kesho yako. Anayetengeneza kesho ni wewe, na unayeharibu kesho ni wewe. Kesho yako unaitengeneza ni wewe, na kuiharibu kesho yako ni wewe. Chagua kuharibu kesho au kutengeneza kesho. Wewe ndio unaharibu kesho yako, uzima wa milele ni wewe. Unaharibu maisha yako ambayo Mungu amekuandalia duniani kabla hajachukua roho yako. Wewe ndio unayaharibu. Amekuandalia maisha fulani kupitia hizo karama yako au kupitia biashara yako au kupitia hiki amekuandalia, lakini wewe mwanadamu ndio unaharibu maisha yako ya kesho hapa duniani. Au wewe mwanadamu ndio utayafanya maisha yako yapendeze hapa duniani. Wewe huyo huyo utaharibu wewe, utatengeneza wewe. Unataka maisha yako ya maisha mazuri yenye baraka, fuata Mungu anavyokuongoza, fuata njia zake anazokupitishia, ili uone kesho yako itakuwa mbovu, uone baraka ambazo Mungu amekuandalia kama utazikosa, uone utumishi wako ambao Mungu amekupa ndani yako kama utakupitia sana, uone kama baraka na majumba na nia aliyokutabiria kama hajafika. Maana yeye ndiye amebeba baraka zote, yeye ndiye amemiliki madini, kamiliki dhahabu, kamiliki kila kitu, kamiliki. Uone kama hujapata ambavyo umetabiriwa, kifuata njia za Mungu. Chochote ulichotabiriwa ndivyo ilivyo. Utakiharibu kwa sababu unamfuata shetani. Utaiharibu kesho yako kwa sababu unajikinai. Utaharibu kesho yako kwa sababu umeingiwa na roho ya kukata tamaa. Utaharibu kesho yako, umeingiwa na roho ya kuchoka, umeingiwa na roho ya kuvunjika moyo, umeingiwa na roho ya kukata tamaa. Kabla hujafika kwenye baraka zako, umekata tamaa hapa, utafikaje pale? Uhakika kwamba huyu ni Mungu unao, mengi umeyashuhudia kwa macho yako. Uhakika kwamba Zumaridi ana Mungu unao, asilimia zote 100 unazo. Unazo kupitia manabii, kupitia manabii, kupitia mafundisho, kupitia maonyo unayopewa, asilimia zote kwamba Zumaridi ana Mungu unazo. Kanisa gani hata likamuinua mtu kanisani akaambiwa wewe ulikuwa guest fulani na akakiri? Nani alisema mambo yako huko mko wawili? Nani aliwaona kama kwa guest fulani kama sio Mungu wa mbinguni ndani ya Mungu wa duniani? Tunaona mambo mangapi? Tunaona ajali, tunaona mauti, tunaona magonjwa, tunaona siri za mwanadamu anazozijua mwenyewe, hajamsimulia hata mtu yote, tunazipakua. Nani anapakua siri ya mtu ndani ya roho yake kama sio Mungu? Siri ambayo hajamsimulia mtu inatolewa. Umeiwaza ndani ya roho yako, inatolewa. Wewe ni mchawi, unatolewa. Uchawi unaonekana. Nani anaweza kuona siri ya mwanadamu au uchawi wa mwanadamu? Maana mchawi ukimwangalia kibinadamu hautajua ni mchawi.
Mungu unao. Unao asilimia zote unao. Kama unao, vua dhambi. Kama utakavyokuja kuivua dunia, anza kwanza kuvua dhambi. Kama jinsi utakavyokuja kuvua mwili, vua dhambi, ili Mungu achukue hatua akutendee haki yako. Hawezi Mungu Baba kumtendea haki mwanadamu aliyevaa vazi jeusi. Hawezi akamtendea mwanadamu aliyevaa vazi jeusi. Vua vazi na uoge, kisha umuone Mungu. Kubali kuoga, kubali kuoga. Oga katika roho. Maana ya kuoga ni kulisikia neno na kulikubali, linakwenda kuosha roho yako, na unapewa vazi lingine ya kuvika roho yako. Mwanadamu aliyeng'ang'ania dhambi amevaa vazi jeusi la shetani ndani ya roho yake. Mungu akikuangalia anakuta na vazi jeusi, na wakati wa karama yangu Baba, karama yangu, akiangalia vazi lako leusi, niponye Baba, niponye, niponye ugonjwa, niponye, uponi. Akikuangalia umevaa vazi jeusi, anakuponyaje? Umeng'ang'ania dhambi, umeng'ang'ania majungu, umeng'ang'ania masengenyo, umeng'ang'ania mauaji, unatoa mimba, unafanya hivi, Mungu akuguseje? Unatenda machafu. Vua dhambi, vua ile vazi jeusi, vazi jeusi ya shetani, lakini na wewe ndani ya roho yako umelivaa kupitia uongo, kupitia masengenyo, kupitia uzinzi, tamaa za mwili, hivi na hivi, umelivaa. Vua, chukua, vua, vua umuone Mungu wako, vua umuone baba yako. Umemng'ang'ania baba wa kambo, atakupa nini? Tangu umemtumikia amekupa nini? Tangu umeenda kwa waganga, umemtumikia kwa uzinzi, umemtumikia kwa ulevi, umemtumikia kwa uongo, umemtumikia kwa kila aina, amekupa nini? Vua. Huyu ni Mungu na yuko mwishoni. Kama hujavua unaachwa. Huyu ni Mungu na yuko mwisho. Kila siku alikuwa anawaambia, mimi wakati wangu umeisha, wakati wangu umeisha, wakati wangu umefika, wakati wangu umefika. Kila leo alikuwa anasema leo, angalia sasa matendo yanaanza kuja. Alianza kusema kabla ya maelekezo, maelekezo ya mwisho yamefika. Vua uasherati mwanadamu, tembea tetemeko la roho, tafakari habari za ufalme ndani ya roho yako. Ukitafakari utapata nguvu ya kushinda dhambi. Ukitafakari utaipata nguvu ya kushinda mabaya. Haya maneno mahubiri ukiyachukulia poa, hautaipata nguvu ya kushinda dhambi. Usitetemekee tu hapa, ukitoka unaendeleza ubaya kule, hautamwona Mungu. Tumefika mwisho. Hautaibeba nguvu ya kesho kutwa, na hiyo nguvu ndiyo inakuja kumkaribisha mwanga. Hautabeba mwanadamu, wewe ni mwanadamu. Hautabeba ufalme wa Mungu ndani yako. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kimbia giza, uteke ufalme wa Mungu ndani yako. Kimbia mabaya, yaone kituo cha polisi, uteke ufalme wa Mungu ndani yako. Hautauteka ufalme wa Mungu endapo bado unapenda mwili. Vua dunia. Naposema dunia ni matendo ya dunia. Naposema vua dunia, mambo machafu yasiyompendeza Mungu, hiyo ndio dunia. Sija kama ufe. Labda vua dunia, vua matendo.
Yaliyomo duniani: uzinzi, uongo, masengenyo, mauaji, kutoa mimba, dhambi za minyororo, dhambi za manunguniko, kunungukia sadaka. Hayo ndio madunia. Vua, utaikosa kesho yako, utakosa kesho yako mwanadamu. Mungu ameshasogea kwako. Jiulize ni nani? Kuna Wachina, kuna Wahindi, kuna Wafilipino, kuna Wagiriki, kuna Wazungu, kuna Wakorea, kuna wapi wengi. Mbona Mungu aje kwako wewe? Mbona Mungu wa kweli aje kwako wewe? Wewe jiangalie wewe, umemshawishi nini Mungu? Kama ni waganga umeenda, kama ni kuroga umeroga, wapo mlioroga humu. Kama ni uzinzi mmefanya mpaka na watoto wadogo na kuwapa magonjwa. Kama ni kwa waganga kupigwa chale makaburi imeenda. Kama ni madawa mmekunywa, kama ni chale mmepigwa chale za kila aina, kama ni uchafu mmeufanya wa kila aina. Inakuwaje leo Mungu Baba ndani ya mwana aje kwako wewe uliye mchafu? Una hela? Sina. Kwa hiyo ufikiri mimi maisha yangu haya tena Mungu anakuja kwangu. Kwa hiyo Mungu asiende wala kwenye pesa. Mungu ndio kanuni yake ya kuja kwa watu ambao wameishiwa ili awakomboe. Ndio kanuni yake. Tafakari, mimi ni nani Mungu ameanzia kwangu? Mimi ni nani Mungu ameanzia kwangu mimi? Mimi ni nani Mungu amenipa macho ya kuona hata mabaya usiku nimelala? Mimi ni nani Zumaridi ananitokea na kunisaidia? Mimi ni nani leo nimeujua ufalme wa Mungu, nimeenda mbinguni, nimerudi? Mimi ni nani nimepigana vita, nimeshukiwa na roho za mbinguni, ni makerubi nimepigana vita, mimi ni nani? Mimi ni nani nasoma ramani za watu na kuzijua shida zao? Mimi ni nani? Mimi ni nani ndiye nabii wa kanisa hili la kweli? Mimi ni nani? Mimi ni nani niliyokombolewa katika imani hii ya Mungu wa kweli, wa kweli? Mimi ni nani? Kwa nini asiwe huyu hapo? Kwa nini asiwe huyu jirani? Kwa nini asiwe mzee Ali? Kwa nini asiwe nani nani? Kwa nini wewe? Jiulize, mimi ni nani nimekutana na imani ya kweli ya hivi? Mimi ni nani nimempendeza Mungu mimi wapi mpaka nimekutana imani ya kweli ya Mungu wa kweli, ya mafundisho ya kweli, ya maono na maonyo? Mimi ni nani? Nakutana Mungu aliumba dunia. Naabudu kwa Mungu aliyeumba ulimwengu. Nimempa nini Mungu? Kama ni dhambi nimezifanya, kama hata kuwa nimeua, kama kushiriki kutoa mimba nimeshiriki, dhambi za mauaji nimefanya, dhambi za uongo za mapigo nimefanya. Mimi ni nani hata leo kukutanishwa na imani ya kweli? Tafakari hata hilo. Kuna watu wanaabudu imani za chini na wanadanganywa na sadaka wanatoa na wanaamini na Mungu wakati Mungu hayupo. Kaa chini utulie. Alinifikiriaje Mungu mimi kuniweka uzao wa kwanza, akaninyofoa, akaniweka katika imani ya kweli? Kwa nini kipindi niko Anglikana, niko Roma, niko kwani sikuwa na vita? Kwa nini leo nimeingia katika imani ya Mungu kweli na vita? Ina maana huyu ni Mungu. Mimi ni nani? Naabudu mbingu inaniangalia. Kuna watu wanaabudu kuzimu inawaangalia. Leo naabudu wewe, mbingu yote inakuangalia. Mbingu inashuka, inaingia, inasema na wewe. Mimi ni nani? Zinashuka roho za kuzimu, zinakaa ndani ya wachungaji, zinahubiri. Leo inateremka roho, inashuka ndani ya mwili ya kufundisha. Wewe ni nani? Kuna watu wote duniani wanahubiri na kuzimu, dunia yote. Dunia yote inahubiriwa na kuzimu. Tafakari, wewe ni nani? Mungu alikutoa Anglikana katika, wewe ni nani? Akakutoa katika ile Uliokuwa nalo akakuleta hapa. Umempa nini Mungu? Umemfurahisha wapi? Kama ni mabaya uliyafanya, kama ni makaburini ulienda, njia panda ulienda, lakini amekunyofoa na kuleta katika imani ya kweli. Wewe ni nani? Tenda haki kwa aliyekuonyesha njia. Tenda haki, usiendelee na matendo ya nje uliyokuwa unayafanya. Kubali kuoshwa, usiendelee na matendo ya imani kuu ulikokuwa umezoea. Hii ni imani wala sio dini. Ulikuwa kwenye dini, Mungu amekutoa kwenye dini, amekuta kwenye imani. Hii ni imani wala sio dini. Hii wala sio kanisa. Hii ni imani ya Mungu wa kweli, imeshuka imeleta wokovu duniani. Tafakari, ulisali wapi? Sehemu mbali nyingi nyingi, lakini Mungu amekutoa akakuleta kwake, kwake ili akupe haki yako kwake, na hajakuleta bure. Kuna kitu alichokupa, alichokuwekea, anataka kidhihirishe, kifanye maajabu kwenye mataifa kule. Hajakufanya Mungu kuwa mzao wa kwanza bure. Kipo kitu ndani yako alichokiweka, anahitaji akakionyeshe katika mataifa, na wewe hiyo ndio baraka yako ya duniani. Toka gizani. Mungu akae kwenye wenye giza. Kubali kuoshwa, kubali kuoshwa, kubali kujongea, kubali kuacha giza, kubali kulivua vazi la giza ambalo umelivaa ili Mungu akuvulishe. Isifike tarehe 31 una vazi giza, hautaipokea nguvu. Kupitia ibada ya leo na maombi ya Ijumaa, Mungu uchukue hatua ya kuacha mabaya ili Mungu akufanye upya. Amen. Mwenyeelewa? Kupitia ibada, kuanzia ibada ya Jumapili ilivyokuwa kali na ibada ya leo na maombi ya Ijumaa, chukua hatua, Mungu akupe vazi jipya jeupe, vazi jeusi la dhambi utolewe, upewe vazi la kupokelea nguvu. Tembea unatafakari, utunze uwepo wa Mungu. Tunza uwepo. Kutunza uwepo ni kutafakari kazi zake, kutafakari ibada kama hizi ndani ya roho yako. Hapo unatunza ule uwepo. Sio natoka hapa tayari mpenzi hawala nani nani, unaanza kufikiria dunia nini nini, mume wangu, mke wangu, nani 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 nani, haya yote. Una Mungu, unakuwa mbali na uso wa Mungu. Tafakari utukufu wa Mungu. Tafakari ibada ya Jumapili hiyo. Hiyo ilikuwa ni ibada ya kanisa zima, sio ya mtu mmoja. Tafakari leo Ijumaa ukija kuomba, unaomba kwa machungu kupitia ibada ya leo. Unaomba kwa machungu kupiga shetani, kumpiga, kumsukuma mbali. Kwa uchungu na kwa maumivu na kwa kujilinda, piga kupitia ibada hii ya leo, ibada ya Jumapili, ibada ya Jumatano, Ijumaa unapiga mpaka unasema hey, nimepiga. Maana umepewa chaji siku ya leo, umepewa chaji Jumapili, umepewa chaji leo. Ijumaa unainuka, unapiga, unaomba katika roho ili Mungu akusaidie ile nguvu uipokee ile kuja. Nimeeleweka? Nimeeleweka? Fuata ulioelekezwa na Mungu atakubariki. Mbarikiwe.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.